Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.
Pilau pilau, kande kande, kwa hiyo biriani biriani tu. Japokuwa wanataka nayo kuwa na biriani, lakini wao wana sambusa za nyama. Sambusa za nyama zikikaa kwenye joto siku tatu zinachacha. Sisi na biriani biriani unaona wapi inachacha? Biriani inachacha unaona. Kwa hiyo sisi tunawaomba ndugu zetu, ndugu waandishi wa habari.
Sasa nawaambia hivi, 2022 imeshaingia.
Lakini napenda niwaambie kwamba Simba ni timu ambayo inajua mbinu gani ya kuweza kuchukua ubingwa. Ubingwa hauchukuliwi kwa kushinda shinda tu. Ubingwa una mbinu nyingi sana.
So binafsi namshukuru Mungu mpaka nimesahau.
Hapo kwenye usajili
Sawa. Yes, tuachie viongozi swala la usajili, na naamini kwenye dirisha dogo kuna kitu kitakuja. So wana Msimbazi wakae kwa kutulia. Maswali ni mengi sana, watu wanauliza kwa nini viongozi wamekaa kimya kwa muda mrefu, nini ambacho wanataka, kipi ambacho kinakuja kutokea, kwa nini hawazungumzi kitu? Wana Msimbazi tulieni, watu wanasema mambo mazuri hayataki haraka, lakini kikubwa zaidi tuendelee kuchangia uwanja wetu ili mradi tufikishe kwenye lile lengo letu. Simba ni yetu, uwanja ni wetu, tunaweza, tumeamua. So kila mwana Msimbazi asisahau hili, hili ni jukumu kubwa na ni jukumu ambalo kila mwana Simba anatakiwa alitimize, si kwa kuhamasishwa na mtu fulani. No, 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 no. Sio K Mziwanda asimame azungumze, sio mtu yoyote, sio shabiki yoyote. Ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Kama umeweza kuipenda Simba wewe mwenyewe, basi hakikisha pia unaweza kuisupport Simba wewe mwenyewe kutoka kwenye moyo wako. So jukumu la kuchangia uwanja bado lipo. Watu wanauliza maswali, wanatamani kufahamu mpaka sasa hivi zimechangiwa shilingi ngapi. Naamini uongozi unaelewa na unapanga taratibu pia. Kwa hiyo watu wakae kwa kutulia, mambo mazuri hayataki haraka na uwanja utajengwa, kwa sababu spidi ya wana Simba ni zaidi ya spidi ya 4G kwenye swala zima. Tukiamua tumeamua, na tunawakaribisha pia watu wengine pia wanaweza kuiga, maana watu wanasema kuiga kwa kuiga kizuri kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi. So karibuni, mnakaribishwa wale wote ambao mnataka kuiga sisi tunachokifanya, basi karibuni.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.